Mji wa Kalembe ambao ni muhimu kuelekea kwenye machimbo ya madini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasemekana umechukuliwa tena mikononi mwa kundi la wapiganaji wa M23 tangu mchana wa Jumatano. Ikumbukwe siku ya Jumatano hiyo hiyo jeshi la Kongo DR lilisema limeukomboa mji wa Kalembe, Kivu Kaskazini, ambapo jeshi hilo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilitangaza kuwa limefanikiwa kukomboa mji wa Kalembe ulioko katika mkoa wa Kivu Kaskazini kutoka kwa waasi wa M23. Msemaji wa jeshi la Kongo DR Sylvain Ekenge alisema maafisa wake wamefanikiwa kukomboa Kalembe na kwamba mapigano makali yanaendelea katika maeneo ambayo hayajadhibitiwa na jeshi la serikali. Hata hivyo, waasi wa M23 walikanusha habari hiyo wakisema bado wanalidhibiti eneo hilo la Kalembe. Ikumbuke kuwa Kalembe iko katika jimbo la Kivu Kaskazini ambalo limeathirika sana tangu kundi la M23 lianzishe uasi upya mashariki mwa nchi hiyo miaka miwili iliyopita. Kongo na Umoja wa Mataifa zinaituhumu nchi jirani ya Rwanda kuwa inaliunga mkono kundi hilo la waasi, madai ambayo yanakanushwa vikali na serikali ya Kigali. Mamilioni ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na mapigano hayo ambayo pia yamezidisha mgogoro wa binadamu kutoka huko Kivu Kaskazini. Vyanzo vya ndani vimeeleza kuwa wanamgambo wa M23 wameuchukua mji huo baada ya mapigano makali baina yao na makundi ya vijana wanaojiita Wazalendo, ambao baada ya kuzidiwa walikimbia mji wa Pinga ulioko umbali wa takribani kilomita 35 na mji huo wa Kalembe uliotwaliwa na M23. Asubuhi Alhamisi wamepigana na kundi hilo, wameonekana wakishika doria kwenye mji huo muhimu wilayani Walikale. Mitaa ya Walikale ni eneo tajiri lenye madini. Kuna kiwanda kikubwa cha madini. Iwapo adui watapata nguvu nyingi sana, kiwanja kidogo cha ndege kilichopo hapo kitawasaidia sana kusonga mbele. Upande mwingine, katika wilaya jirani ya Masisi, waasi wa M23 walishambulia kijiji cha Kahila kilichokuwa chini ya udhibiti wa vikosi vya wapiganaji wanaojiita Wazalendo waliozidiwa nguvu mbele ya M23. Raia wa Goma wanasema wamepoteza matumaini ya upatikanaji wa amani kufuatia kusonga mbele kwa M23 na kusema maneno haya: tunataka serikali itueleweshe maana ya vita hivi, sababu kama raia tunasumbuka sana, uchumi wetu umeathirika pakubwa. Kwa nini jeshi letu halipigani na M23 japokuwa wao wanasonga mbele? Tangu Jumapili hii mapigano makali yamekuwa yakishuhudiwa kati ya waasi wa M23 na makundi yanayojihami kwa silaha maarufu kama Wazalendo.